Shilole amechukua fomu kuomba nafasi ya kuteuliwa kuwa mbunge wa viti maalum kupitia jimbo la Tabora. So ameshare picha hizi kwenye peji yake ya Instagram hapa akiwa kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuchukua fomu ili kuomba ridhaa, na ameandika kwenye caption kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, mapema leo nimefanikiwa kuchukua fomu ya kuomba ridhaa ya kuteuliwa na chama changu cha CCM kugombea nafasi ya ubunge wa viti maalum mkoa wa Tabora kupitia UWT. Nashukuru nimepokelewa na mama yangu katibu wa UWT mkoa wa Tabora Biroda John Madaha. Ndugu zangu, fomu tunayo, kilichobaki sasa tunasubiri maamuzi na ridhaa ya chama chetu. Ikawe heri inshallah. Zena Mohamed Yusuf Shilole, kazi iendelee, Oktoba tunatiki. Watu zaidi ya 1029 wamekuja kwenye sehemu ya comments kumpongeza kwa sababu hii sio mara ya kwanza. Kumbuka pia uchaguzi uliopita Shilole ni miongoni mwa watu ambao walitia nia, nafikiri ilikuwa kwenye masuala ya kugombea ujumbe, something like that. So amekuja pia hapa kwa mara nyingine tena kuomba nafasi this time ya kugombea ubunge, I mean kuteuliwa kupitia ubunge wa viti maalum. So mastaa nao wamekuja hapa kumpa pongezi. Nimemwona Billnass ameandika all the best Shishi, Mwenyezi Mungu akakusimamie. Lilomi mtangazaji wa Wasafi ameandika yes, kila la heri dadake, wakilisha nyumbani. Aunty Ezekiel ameandika go Shishi, go Shishi. Lakini pia nimeona comment za mashabiki nao wamekuja hapa. Lamata pia ameandika hongera sana rafiki yangu. Stella Buge ameandika kama naona unavyopambania watu wa Tabora, sisi all the best. So yeah, hali iko hivyo. Kama nilivyokuambia, kumekuwa kuna mwamko mkubwa sana this time wa wadau, wasanii pia watu maarufu kuamua kujiingiza kwenye mambo ya siasa. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.